Wapi pamenyooka, wapi bado, wapi pako vipi, chacha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Zipa Mlango.
Ndio.
Na kama wiki mbili nilikuwa silalii ubavu wa upande wa kulia. Mkono na mguu vilikuwa kama vinanishika kazi sana usiku. Kwa hiyo hata kulala hivi nilikuwa siwezi. Na ndiyo, yaani nikilalia hivi nasikia maumivu, kwa hiyo nilikuwa nalala ubavu mmoja.
Upande huo ulikuwa uwezi wiki mbili. Ehe. Ndio.
Lakini jana ibadani mimi sikuja mbele, nilikuwa tu nyuma.
Ndio.
Lakini leo nimelala vizuri na naendelea vizuri.
Oh, makofi kwa Yesu. Kwa hiyo tumesaidia vingi hapo, tumesaidia vingi. Angeendelea kulala ubavu mmoja na huo ungepata shida, lakini pia na huduma hizo wiki mbili hizo mzee atakuwa alikuwa analalamika. Haleluya.
Amen.
Yaani naona ni kitu kidogo eh? Kitunguu tu kikikuingia machoni unalia. Wiki mbili.
Ndiyo.
Kabisa kabisa.
Kabisa.
Usiku wa jana umelala vizuri na ulikuwa tu kule nyuma.
Ndiyo. Ndiyo.
Oh my God. Sasa hicho kitu kisikupate tena.
Amen.
Amen. Na usubiri hapo hapo, kwa sababu nikienda kuweka mkono ukisikia tu mtu huko sijui ka paralyze.
Amen.
Hiyo ni mfano wa kuparalyze, pengine ni mifano ya kuchukuliwa misukule. Maana kuna maiti nyingine huwa wanazikwa upande mmoja, wanaangalia ubavu mmoja, ubavu mwingine hawalali. Ha? Siku hizi unakaa karibu na hizi nyumba za hawa watu wanaolala upande mmoja. Nimeongea kwa hekima, kama hujanielewa basi. Haleluya.
Amen.
Upande huu ulikuwa na shida.
Wakulia.
Upande wa kulia ulikuwa huwezi kabisa kutumia.
Ndiyo. Ikifika usiku yani kama imenishika sana na kulalia siwezi.
Oh. Jana ikawa shwari kabisa.
Kabisa.
Hivi hivi.
Kabisa.
Wow. Si unaona watu ambao wana wivu. Wachawi wako wako pale nyuma, hata kupigia Yesu makofi watatu. Kwa jina la Yesu, subiri baadaye niweke mkono, utasaidia wengi. Nimesema utasaidia wanaopooza, utasaidia ambao wanachukuliwa misukule usiku, utasaidia watu wa kila namna.
Amen. Amen.
Lakini wote ambao ninawaombea hapa, kanuni ni moja. Lazima muendelee kutengenezwa. Anasema nifuate nikufanye kuwa huru. Kwa lazima muendelee kutengenezwa, muendelee kushiriki ibada, muendelee kufundishwa. Na nataka niwafundishe mpaka mimi nilikaa chini miaka 3.5 najifunza huduma. Kwa hiyo sio kusema kaniombea tu sasa hivi nimepata basi huyo bye bye. Karudi kwako. Nimsikilize muda.
Bwana Yesu asifiwe.
Tatizo unataka na wewe ujisikie sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kwa jina naitwa Sara.
Ndiyo sana.
Jana nilikuja hapa, nilikuwa vidonda vinanisumbua na vinanisumbua kwa muda mrefu, sio jana tu, ya tumbo,
Vidonda vya mguuni, vya tumbo vimekuwa vinakusumbua muda mrefu. Ndio muda gani?
muda mrefu yani kama hata miaka 2.
Kama miaka mingapi? Kama miaka 2. Ulikuwa ukikaa unasikia nini kwenye tumbo?
Kinawaka moto, natapika na kuharisha,
Vidonda vinawaka moto na bado bonge, lakini ndani una vidonda.
yaani vinauma sana hadi hapa kwenye nani ya cheni.
Chembe. Vidonda vina tabia mbaya sana. Yaani vidonda maana yake vinakula nyama ndani, lakini nje yana nyama nyingi. Nje bonge, lakini ndani vidonda vya tumbo. Sasa jana ulipokuwa umekuja ibadani vilikuwa vinawaka moto.
Sana tu, alafu nilikuwa nimefunga nikawa nashindwa kuvumilia.
Ehe.
Jana ulivyoomba, tangia nirudi nyumbani, leo nimekuja nimefunga, sijasikia tangia asubuhi, sijala chochote mpaka sasa hivi.
Ndio. Na hakuna kuwaka moto.
Hakuna chochote.
Piga makofi kwa Yesu, haleluya. Sema bado hujajaribu maharage na pilipili.
Hivyo bado sijajaribu.
Ulikuwa na soda ukinywa vipi?
Inauma, yani hata nikikaa tu asubuhi nikichelewa tu kunywa chai, yani nagaragara ndani nalia.
Nani anajua huwa unagaragara?
Huyo hapa dada yangu.
Eti dada, anayoyasema ni kweli.
Kweli.
Leo hujamsikia akilalamika kabisa.
Pia.
Hivi hivi. Oh, pigia Yesu makofi mazuri tena. Haleluya. Sara, utaona makubwa kuliko wale. Wewe ulikuwa unazama tu kuhusu vidonda, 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 vidonda. Lakini adui alikuwa ameiba baraka yako kwa sababu unaangalia Kuanzia kwenye goti lako kwenda chini ndani ya mguu. Unajua kama ile indicator ya gari inatoka kwa huwa ndani kuna kama kitu kinapasua chap na kuacha, chap na kuacha. Naongea hiki kitu cha kweli si cha kweli?
Inaniumaga kweli.
Inakuumaga kweli. Sasa nini ambacho kilikuwa kinatokea? Unafanya kazi na huyo dada?
Eh.
Okay. Hebu piga hatua mbili mbele nisogee. Nipe mikono yako. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai, Shetani, rudisha. Rudisha. Nimesema rudisha ulichochukua. Rudisha ulichochukua. Kwa jina la Yesu unarudisha. Unarudisha. Niko hapa ninaita. Ninaita uwezo wake wa kufanya biashara zake. Ninaita biashara zake za kusafiri. Ninaita biashara zake za kusafiri. Ninaita uwezo wa kurudi nyumbani na kujenga. Wewe ibilisi, out, out, right now. In the mighty name of Jesus Christ. Kuanzia leo nimemfungulia milango ya biashara. Walikuwa wamekata safari, walikuwa wamekata biashara. Kwa jina la Yesu. Sara, wewe ndiwe Sara, na Yesu aliyoko ndani yangu ndiyo ambaye atafanya kazi ndani yako. Wakati dada yako atakuwa amekaa saluni, wewe utafuata bidhaa nje na ndani.
Hallelujah.
Simamisha nini? Nini kimetokea?
Nilisikia kitu kinanitetemesha.
Au kama kitu kimekuingia kinakutetemesha. Sasa ilikuwaje ukapiga kelele? Hujajua. Wow. Sasa umekimbia au umekimbiwa? Sababu hiyo tatizo ilikuwa inasababisha vitu vingi. Namba 1, ulikuwa ni mfanya biashara wa kusafiri. Namba 2, ulikuwa umefanya mabadiliko makubwa kijijini. Lakini namba 3, utakuwa kwenye ndoa na penzi lililo zuri sana kuliko ambavyo unatazama katika mtazamo wako. Yote hiyo kitu kimoja kilichokuwa kinatembea kwenye dunia. Una mtoto?
Nao.
Unao? Wangapi? Baba yao yuko wapi?
Uko nao.
Ndio maana nilikuuliza umekimbia au umekimbiwa?
Wa kwanza niliondoka mimi,
Kwa kwanza uliondoka wewe mwenyewe. Ehe.
ila sasa hivi anamhudumia mtoto wake.
Anahudumia tu mtoto wake. Wa kwanza uliondoka yeye, wa pili kaondoka yeye. Kwa hiyo alikuwa sema yote mawili. Umekimbia au umekimbiwa? Kama darasani hamjaitwa majina siku tatu, unasema juzi, jana na leo. Usiogope, siongei kwa sababu nataka nionyeshe mambo yako kwa watu. Naongea kwa sababu nina uwezo wa kurudisha kilichopotea. Amen. Simama pale unisubiri, kwa sababu wenye shida za ndoa wote ukiwaombea na karibia kupanda kitu kwako. Simama pale. Wachungaji waangalia hao watu waendelee kuja kwenye mafundisho, wasifikiri tena wakishawekewa hivyo ndio inaenda hivyo. Ukiwekewa kipawa bila kulelewa unaangamia kama Lutu.
Naitwa Neema Henry.
Toa sauti kidogo. Neema, Neema, umepewa neema alafu unafanyaje tena?
Naitwa Neema Henry.
Ndio.
Jana niliombewa.
Hii iko chini. Jana uliombewa.
Na kiuno kilikuwa kinaniuma hata na miezi kama 6.
Kiuno kinauma miezi 6. Kikiuma kinakwambia kazi za saluni. Sasa leo umeenda kazini, tuambie kuhusu hicho kiuno.
Yaani toka jana nilipoombewa sijakisikia tena.
Ndio. Au hujakisikia tena. Oh, oh. Haleluya. Ngoja nikatishe kwanza. Kuna mtu mwingine anataka nimbariki leo. Nani niliyemwagiza aende aje na watu wamekuja nao?
Huyo naye ni mtendakazi. Simama pale, unga foleni pale. Una kitu chako unatakiwa upokee leo. Unganisha kule. Jamani, duniani kule umeshindwa kuzalisha na kanisani unashindwa kuzalisha. Wewe ni mbaya hivi. Ukifeli duniani na mbinguni utaenda kujaribu kuzimu. Fanya kitu. Neema hujasikia kiuno tena.
Sijasikia toka jana, nimelala yani nina amani, mwili mwepesi. Kiuno kilikuwa kiumi tena.
Vipi kazini leo?
Kazini?
Noti vipi leo? Mahesabu hayajazidi ya jana?
Hapana, nilikwenda leo.
Sasa ndio shida hiyo. Unaambiwa Ibrahimu, leo unaenda kupata mtoto kwa mke wako Sara, alafu unaenda kazi ya ulinzi. Alafu kesho asubuhi unamuuliza Sara una mimba. Akipita naitolea wapi? Hujaenda eneo la tukio.
Yaani kuna kitu nilienda kutengeneza tu nikaja kanisani.
Aha. Unajua leo ungeenda saluni ungekuwa uanze kazi yako ya kwanza. Maana mchungaji alikuwa anasubiri simu. Kesho Jumapili. Aya, amepona. Nisubiri hapo. Wewe wa kidonda cha operation tupe habari.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Diana Salvatore.
Ndio Diana.
Namshukuru Mungu. Jana niliamka asubuhi.
Unapata picha vizuri? Maana mwanga mzuri uko kwa kule.
Kidonda kilikuwa kimeshapona.
Hebu geuka hivi Diana, unajua wakuone vizuri.
Kidonda kilikuwa kishapona.
Kidonda kilikuwa kimeshapona.
Ndio. Sasa kina mwezi na siku 20.
Ndio.
Kama na tatu.
Sasa tatizo lilikuwa ni nini lililokuleta mbele hapa jana?
Jana nilipoamka asubuhi.
Alafu when you record one person stop, kila kipengele kijitegemee.
Jana nilipoamka asubuhi.
Yes.
Ile nakuja kuinama kuinuka, kidonda kikawa kinamwaga maji kama usaha.
Kwa nje kilionekana kimepona.
Kimepona kabisa, kimefunga.
Lakini umeamka asubuhi kikamwaga maji yananuka usaha.
Hayanuki, yani lakini yako kama usaha.
Yako kama usaha ila hayanuki. Yanavutika kutoka kwenye kidonda.
Ndio. Basi nikasema hiki kidonda kilikuwa kimeshapona, sasa inakuwaje kwamba usaha unatoka wapi? Lakini nikajipa moyo nikasema hakuna kitu kitakachotokea. Nikaendelea na kazi yangu. Nilipokuja hapa kanisani, kwanza nilikuwa nishasahau kama kidonda kilikuwa Ndio.
Kilileta shida.
Walipotoka mwishoni nikasema hivi mimi silikuwa na kidonda. Asubuhi siniona kidonda changu kinatoa usaha, nikatoka mbele. Ile nimetoka mbele kabla sijakwambia. Kabla sijakwambia ukaniambia kidonda hakijapona. Nikajua kumbe Mungu.
Sikiliza. Siku zote shetani alimpaka tu hivi juu. Mwisho wa siku tungempoteza. Wangeenda wangesema ulikuwa unaoza ndani kwa ndani. Lakini kidonda kiliposikia mwenye ukonga yake amekuja, kikaanza kusema nipo, nipo, kikajitokeza. La sivyo mngempoteza. Nasema hivi, mabaya hayatakupata ghafla kwa jina la Yesu. Narudia tena, mabaya hayatakupata kwa ghafla kwa jina la Yesu. Nimewapenda, ndio maana ilikuwa iishe ibada asubuhi, lakini na jioni itakuwepo. Nina kazi ya kufanya na nyinyi. Sasa baada ya kuomba imekuwaje?
Baada ya kuomba tangu hapo, hata baba aliponiambia hivyo, nikawa mama akashika tumbo nikaombewa hivyo, mpaka sasa hivi kidonda kimekauka, sijui usaha ulikoelekea.
Hujui usaha ulikoelekea.
Na maumivu, nilikuwa nasikia maumivu makali ndani kwa ndani, lakini leo nimefanya kazi zangu vizuri, sijasikia maumivu.
Siku zote ulikuwa unaona kimepona, lakini ukifanya kazi yako unapata maumivu.
Ndio.
Ila leo umefanya kazi yako hakuna maumivu.
Sijapata maumivu.
Jamani, tuna kila sababu ya kusema hata sasa amekwisha kutusaidia. Ebeneza amejibu maombi yangu. Haleluya. Okay, subiri hapo. Vunja, bomoa, haribu, teketeza, kisha panda na kujenga. Amen. Unaendeleaje?